Narudia kwa faida yako, narudia, maeneo muhimu yanayohusiana na njia ya kweli ya Kristo. Nitakurudia na ile ile pointi. Maeneo muhimu yanayohusiana na injili ya kweli. Tarudia tena, hicho ni kichwa cha somo. Maeneo muhimu yanayohusiana na injili ya kweli. Maeneo muhimu haya ni maeneo nyeti sana, na nitataka uyajue, na baadaye nitakuuliza maswali. Nitakuwa nasimamisha mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo kama uandiki, ruhusu kichwa chako kipokee zaidi. Nitakuwa nasimamisha mmoja baada ya mwingine. Maeneo muhimu yanayohusiana na injili ya kweli. Na tunajua injili ya kweli ina vita. Injili ya kweli ina upinzani. Injili ya kweli alikuwa nayo Yesu, alipata upinzani sana kwa Mafarisayo. Injili ya kweli ilikuwa nayo akina Petro, walipata shida mpaka wakawekwa kwenye gereza, wakafungwa, wakawekwa kwenye gereza. Injili ya kweli ina vita, walipigwa wakina Paulo, wakakokotwa mpaka sokoni. Injili ya kweli ina vita. Injili ya kweli ina vita. Stefano alipigwa mawe mpaka akauawa. Injili ya kweli. Injili ya kweli ina vita. Yeremia alidumbukizwa kwenye pipa la lami. Mnajua lami hizi. Akadumbukizwa kwenye lile pipa, akadumbukizwa kwenye matope. Injili ya kweli ina vita. Ukitaka injili ya kweli, jiandae kukutana na vita. Labda ukitaka injili ya kubabaisha, inaitwa injili ya chenga chenga, hiyo haina shida. Lakini injili ya kweli ya kunyooka ni injili ambayo inatengeneza kanisa. Sema amina. Injili ya kweli inalitengeneza kanisa na kanisa likae kwenye nafasi, kwa sababu sasa hivi kanisa limetoka kwenye nafasi, kanisa limegeukia upande wa pili. Kanisa halitaki kusumbuka, kanisa halitaki kuteseka. Kanisa la leo ni kanisa ambalo lina imani ya nyanya. Halo, kanisa la leo mtu hayuko tayari kuacha kazi zake kusema ngoja nikakutane na Bwana. Kanisa la leo haliko tayari kusema ukweli, kumnyokea mtu, kumwambia wewe fulani, mzee wa kanisa, umekosea, badilika, acha tabia ya uzinzi, acha tabia ya wizi. Kanisa la leo haliko tayari. Halo, sema injili ya kweli ina vita.
Injili ya kweli.
Injili ya kweli ina upinzani. Injili ya kweli utakuwa na marafiki wachache. Ndio maana Yesu alisema atakayetaka kunifuata amkane mama yake, akane mtoto wake, akane watoto wake, akane mume wake, akane mume, akane mke, anifuate. Injili ya kweli ina vita. Ukiwa ni mkweli ofisini, kuna watu hawataki ukweli. Kuna watu wanapenda utapeli. Kuna watu wanafanya dili pale ofisini, dili ya kuiba pesa. Na wewe ni mkweli, lazima utakuwa na vita nao, lazima watakutenga, lazima watakukataa. Kwa sababu gani? Utakuwa unaharibu vitu vyao. Injili ya kweli sasa hivi ni adimu.
Ni wachache sana, na ni wale waliokana nafsi zao. Nani yuko tayari kukaa akemewe, aambiwe kwamba wewe kuanzia leo acha mume wa mtu? Kanisa la leo alisemi hiyo. Kanisa la leo alikemei mavazi. Mtu anaenda kanisani nusu uchi, anakaa kiti cha mbele, yuko uchi kabisa, nguo inaonyesha maungo. Kanisa la leo haliko tayari kukemea. Ndio maana kuna makanisa fulani fulani ukienda umevaa kimini au suruali wanakufunga kanga. Sema amina. Unafungwa kanga. Kama hapa hatuna kanga, tunakufunga hiyo. Imeandikwa nini? Hebu ninyooshe hivi. Simama, nyosha haraka haraka. Ukiingia kanisani uchi, tunakufunga hiyo. Imeandikwaje? Soma haraka. Soma.
Na Yesu makimbilio.
Nayo si makimbilio. Umekimbilia kwa Yesu, lazima upone. Sema amina. Umekimbilia kwa Yesu, lazima tukufunge kanga. Sema amina. Umekuja kupona. Ukija uchi uchi unafungwa nayo si makimbilio. Maana umekimbilia uponyaji. Hatuko tayari kuona uko uchi. Alafu unasema nimeenda kanisani. Unaendaje kanisani uchi? Unaendaje kanisani umevaa kimini? Unaendaje kanisani umevaa suruali? Alafu unasema unanyanyua mikono unasema Baba niko hapa, na unashandaraiza. Mwingine ananena kwa lugha. Nina wasiwasi na kunena kwa lugha kwako. Huyo Roho Mtakatifu ambaye akwambia vaa vizuri, huyo Roho Mtakatifu ambaye akwambia acha pombe, huyo Roho Mtakatifu ambaye akwambia acha uzinzi, huyo ni Roho Mtakatifu wa sema roho mchafu huyo. Mwambie ni mtakatifu, basi na sisi ni watakatifu. Rudia hiyo point tena kwa sauti, tena kwa sauti. Sasa kichwa cha somo kinasema maeneo muhimu yanayohusiana na injili ya kweli. Point iandike hivi: ukiwa kanisani kuna vitu vinne muhimu unatakiwa uwe navyo. Nimesemaje kanisa? Vitu vingapi? Leo nikibahatika nikazungumza kimoja, siku nyingine nitakwambia cha pili, kwa sababu injili ya kweli ina vita. Mimi wanaangalia wakina Daniel. Asubuhi nimefundisha habari za Daniel. Usifikiri Daniel ilikuwa rahisi. Alinyoosha injili ya kweli wakati hakuwa sehemu ya kweli. Kumbuka alikuwa kwenye ufalme, alikuwa kwenye mji wa watu, na ameenda kwenye ule mji wa watu, na yule mwenye mji anaabudu miungu, anaitwa Nebukadneza. Ametengeneza lisanamu la dhahabu, ameliweka hapo, na amesema kila mmoja ataabudu hiyo sanamu. Sasa injili ya kweli ilikuwa ndani ya Daniel. Akasema mimi siwezi kuabudu miungu mingine, nitamwabudu Mungu aliye hai. Mungu akupe neema ya kumwabudu Mungu aliye hai. Nataka Mungu aliye hai, mwabudu Mungu aliye hai. Usibabaike, usihangaike. Hii dunia ina mambo mengi. Wengine wanaabudu mawe, wengine wanaabudu miti, wengine wanaabudu mayai, kila mmoja na miungu yake. Lazima ukubali kumwabudu Mungu aliye hai. Uliyesema amina, ubarikiwe zaidi. Mungu akusaidie. Hata kuhangaika, tafuta injili ya kweli, injili inayokuonya. Ukikosea ukaonywa, ujue hiyo injili ni ya kweli. Lakini unakosea, mchungaji anakusugua kwa mgongo wa nini? Sema chupa. Aliyeleta hii sadaka Mungu ambariki. Unakuta unasuguliwa, nasuguliwa huko unatenda dhambi. Ah, wewe ni mzuri, hakuna shida. Mungu anakupendelea. Lijitu nilitapeli jambazi.
Mungu atusaidie. Injili ya kweli ina vita. Alikutana nayo Yesu. Mafarisayo wanamwambia, huyu ni nani huyu? Huyu si mtoto wa Mariamu huyu? Baba yake si mranda mbao yule? Hii mamlaka ametoa wapi? Alikuwa ananyoosha. Mwambie jirani yako, Yesu alinyoosha. Unatakiwa injili ya kunyoosha. Acha kusema watu watakimbia kanisani. Hao wana roho tu. Mwambie hiyo, hao wana roho ya kuhangaika. Hata ukiwasugua kama na chupa nilivyokuwa nakwambia, hata wabebe mgongoni bado watakimbia, kwa sababu miguu yao ni ya kurungu. Sema miguu ya kurungu. Yaani hao ni mnyama. Kwa hiyo ukiwa kanisani kuna vitu vinne muhimu unapasa uwe navyo. Namba moja, ukiokoka lazima uwe upatanishwe. Sema lazima upatanishwe wewe na Kristo. Cha kwanza, ukiokoka lazima upatanishwe wewe na Kristo. Hiyo ni namba moja, lazima ujue. Tunapoenda kanisani tunaenda hatujaokoka. Tukifika kanisani, mchungaji anaita watu wanaotaka kuokoka, watu wanaotaka kumpa Yesu maisha, watu wanaotaka kutubu. Jamani, watu wanatoka mbele wanakuja hapa madhabahuni. Wakija madhabahuni, wanaongozwa sala ya toba. Wakiongozwa sala ya toba na mchungaji, mchungaji anawapatanisha na Kristo, anawapatanisha na Yesu, anawapatanisha na ufalme wa Mungu, anawatenga na ufalme wa giza. Ndio maana unaongozwa hivi: mimi fulani, sema mimi fulani.
Mimi Frankie.
Mbona hamna sauti? Sema mimi fulani ninatubu dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua.
Mimi Frankie. Ninatubu dhambi zangu zote ninazozijua
Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase, futa jina langu. Huyo mtu anaanza kutengwa na ufalme wa giza, anaanza kutengwa na ufalme wa ulimwengu wa kimwili. Nisikilize pointi yangu hii, uende nayo vizuri. Unajua ni wataalamu kuandika, lakini sio wataalamu kurudi kutafakari. Alo, kurudi kutafakari. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Maana yake kama hujaokoka uko kwenye kitabu cha nini? Halo, nisikilize vizuri. Ukiwa hujaokoka uko kwenye kitabu cha hukumu. Kila unachokifanya kinaandikwa, kila unachokifanya kinaandikwa, kila unachokitenda kinaandikwa, kila unachofanya kinaandikwa. Sasa kuna kitabu, kuna aina mbili ya vitabu. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ni kitabu cha ngapi? Cha pili. Sasa ukishaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele, hapo sasa ndipo unapopatanishwa na Kristo. Shika masikio, sema umesikia.
Umesikia?
Shika moyo wako, sema umesikia.
Umesikia?
Shika kichwa chako, sema umeelewa.
Umeelewa?
Lazima hizo sehemu tatu ushike. Biblia inasema mna masikio lakini mna macho lakini. Imagine hapa kuna kipofu. Imagine hapa kuna kiziwi. Sasa cha kwanza, ukiwa ndani ya kanisa, nimekwambia ni vitu vinne. Cha kwanza, lazima upatanishwe wewe na Kristo. Ngoja nikwambie, ukishapatanishwa na Kristo unatengwa na matendo mabaya. Kristo anaanza kukufundisha. Halo, anaanza kukwambia, mwanangu karibu, umekuja na kupenda.
Amina.
Mwanangu kaa hapa nikufundishe. Kuanzia leo hii sipendi, Hii sipendi, hii sipendi. Kuanzia leo hii napenda. Utakuwa unapata muda wa kuomba, utakuwa unapata muda wa kukesha, utakuwa unapata muda wa kwenda kanisani, utakuwa unapata muda wa kusoma neno. Anakufundisha, mnajipatanisha. Sema kujipatanisha.
Kujipatanisha.
Unaweka mahusiano yako na Kristo. Usiokoke ukabaki rafurafu. Ndio maana ukishaokoka kuna somo linasema kukulia wokovu. Unatakiwa upate darasa la kuja kujifunza mambo ya wokovu. Hivi kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kama unanielewa sema amina ya Yesu.
Amina.
Ukishaokoka ukapatanishwa na Kristo, kuna muda wa kujifunza maana ya wokovu na kuishi kwenye wokovu sahihi. Kwa sababu kuna watu wako kwenye wokovu lakini hawako sahihi. Anatenda dhambi kama anakula pipi. Nimesema
Anatenda dhambi kama anakula pipi.
kama anamumunya pipi na anasema ameokoka. Hajafundishwa maana ya wokovu. Ndio maana ukishaokoka kuna darasa la kujifunza sasa kile ulichokipokea. Ndani yako yuko Kristo. Ndio maana anasema tazama, nasimama mlangoni, mtu akifungua mlango ninaingia ndani yake. Kwa hiyo unapookoka Kristo anakuwa ndani yako, si anakuwa nje. Wangapi wamenielewa? Wangapi wanajua Yesu yuko ndani yako? Kama hujui, mtafute. Anasema tazama, nasimama mlangoni, ninabisha. Mtu akifungua mlango, kufungua mlango maana yake ni kufungua moyo. Mungu alazimishi. Halo? Mungu alazimishi uokoke ama usiokoke, alazimishi. Ndio maana mtu mwenyewe anamkiri Yesu kwa kinywa chake. Mimi siwezi kuokoka badala ya halo, Baba natubu kwa ajili ya Frenki. Siwezi kumtubia mimi. Lazima yeye akiri kwa kinywa chake. Halo, vitu vinne. Namba moja nimekwambia lazima uwe na nini?
Lazima upatanishwe na
Upatanishwe na Kristo. Kristo awe ndani yako na wewe uwe ndani yake. Nimesema hebu nyanyuka hapo, kamguse mtu, mwambie hivi, Yesu awe ndani yako na wewe uwe ndani yake. Nyanyuka hapo.
Yesu awe ndani yako na ndani yako.
Mbona sisikii? Umechanganyikiwa. Rudia tena. Unajua kuchanganyikiwa kwa kawili.
Lazima Yesu awe ndani yako na wewe ndani yake.
Mwingine amepotea. Yai shetani ni master jamani. Anakuvuruga chama. Lazima uwe ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yako. Halo? Nani Yesu yuko ndani yako? Yaani ukihisi hayupo, mtafute haraka. Kwa sababu Yesu akiondoka ndani yako, anayeingia ni shetani na yeye anakaa. Sababu na yeye anapenda pose. Sema na shetani anapenda pose. Kwa sababu hana makazi. Shetani hana makazi. Unajua Yesu alishuka kuzimu, akaenda chini, akamnyang'anya shetani funguo za mamlaka, alafu akatukabidhi sisi. Sema amina. Kama umekabidhiwa funguo, sema amina. Wewe una mamlaka. Shetani hana mamlaka juu yako. Ndio maana acha kuogopa. Kuna watu wanaogopa shetani. Shetani ni nyau. Sema shetani ni nyau. Ni panya. Lazima useme wewe shetani na kukanyaga na kuweka chini ya miguu yangu. Usipomweka chini ya miguu yako, ni yeye atakuweka chini ya miguu yake. Kuna watu wanatawaliwa na shetani, halafu wanafikiri maisha ya. Ndio maana mruhusu Yesu akae ndani yako. Kwa hiyo ukiokoka, cha kwanza lazima upatanishwe na Kristo. Kama umeokoka hapo hujapatanishwa na Kristo, rudi tena uongoze sala ya toba, upatanishwe na Kristo. Rudi tena.
Kuna watu Yesu anakujaga kumvaa kanisani. Hiyo ni hatari sana. Yaani akitoka yuko peke yake. Akija mlango wa kanisa anamvaa Yesu, anaingia naye. Anamkuta pale mlangoni anamvaa. Akitoka kanisani anamvua, anamweka hapo, alafu anasema naenda peke yangu. Ndio maana kutenda dhambi ni rahisi kwa huyo mtu. Anaweza kazini, anaweza kaiba, anaweza kanywa pombe, anaweza akasema uongo, anaweza akaumbea. Unasema huyu ameokoka kweli? Yesu alimvua akamwacha mlangoni, akwenda naye. Ukiwa na Yesu ndani yako, anakudiscipline hata kuongea, hata kuvaa, hata kula, hata kuongea, hata kwenda sehemu yoyote. Anakuzuia. Yesu anakufundisha. Mmenielewa? Nimesema?
Yesu anakufundisha.
Nasema hivi, ukimvua Yesu unakuwa wa kawaida. Ndio maana kutenda dhambi kwako ni rahisi, yaani nyepesi. Kwa sababu Yesu ameshavuliwa. Halo? Mungu atusaidie. Unatakiwa Yesu mvae kisawasawa. Sema Yesu kuvaa. Hivi Yesu unamvaaje? Hebu fanya style ya kumvaa. Hebu sema Yesu unamvaa. Hebu mvae. Hebu mvae. Au hebu yeye akuvaa. Hebu yeye akuvaa. Mruhusu akuvae sasa. Yaani leo nakuvuruga leo. Leo nakupasua pasua na kushona leo. Ruhusu Yesu umvae. Na umwambie Yesu nakuvaa. Hapo unasikia nguvu mpya. Hivi ni mimi? Hivi ni mimi? Unasikia upako. Hivi wangapi walishasikia upako? Watatu tu. Oh, ukisikia upako wewe. Upako una raha. Ukimvaa Yesu unakuwa na upako. Yaani halafu mtu mwenye upako ana mvuto. Mwambie jirani yako, mtu mwenye upako ana mvuto, ana uwepo. Ni hatari kuwa eka moja. Sema ni hatari kuwa eka moja.
Ni hatari kuweka.
Mkristo ambaye hana upako, I say, yaani kama kinyesi. Nimekuvuruga?
Hapana.
Umenichukia?
Hapana.
Kristo ambaye hana upako, yaani unachoka. Unachoka mwenyewe hata kumwangalia. Hasa anakuvuruga ili ukawe na upako. Usipokuwa na upako, hatari. Utaanza kushangaa wenzako, jamani huyu amekuwa nini? Yaani huyu naye mapepo hayaishaji. Unajua mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, juu ni upako, ajua hiyo ni mapepo, yaani yote ana mix. Unajua huyo mtu amerogwa kweli kweli. Ndio maana nakufundisha uwe na uwepo. Jamani, ukiwa na uwepo, hata ibada yako ukimaliza, wewe mwenyewe unahisi kabisa ulikuwa na Mungu live. Unahisi kabisa kwamba leo nimekutana naye mzee wa siku. Lakini unamaliza ibada yani kawaida. Mungu atusaidie. Hiyo ni namba moja. Ya pili, ukiwa kanisani kuna vitu vinne muhimu unatakiwa uwe navyo. Ya kwanza nimeshakwambia. Ya pili, lazima ujazwe nguvu za Roho Mtakatifu. Ni lazima. Mwambie jirani yako ni lazima.
Ni lazima.
Rudia tena.
Ni lazima.
Rudia tena.
Ni lazima.
Ndio maana huwa kuna muda wa kujazwa nguvu. Si nimemwambia mtu ambaye hana uwepo, kama hujajazwa nguvu huwezi kuwa na uwepo. Yaani watu watakuwa na uwepo, watakutana na Mungu wao, watafurahi, watacheka, wataomboleza we, lakini wewe utabaki unashangaa shangaa, unang'ang'aa macho, unang'ang'aa macho. Baadaye unasema hivi ibada inaishaga saa ngapi? Baadaye unatoka nje unasikia na mkojo, baadaye na mavi, baadaye kiu, baadaye unahangaika niende kwa bibi kuomba. Yaani unahangaika, unateseka. Wenzako wako kwenye uwepo, wamezama. Mwambie jirani yako wamezama.
Watumishi wa Mungu, wapakwa mafuta wa Mungu 120 walishindwa kufanya kazi zao, walishindwa kufanya kazi zao, walishindwa kufuata taratibu zao. Halo, wote walilala kifudifudi. Nini? Uwepo. Roho Mtakatifu ameshuka, Roho Mtakatifu ameshuka, unakuta wote wamefuata kwenye viti huku, kila mtu anagaragara. Uwepo wa Mungu umeshuka, alafu hautoki. Uwepo wa Mungu ukishuka hautoki, unazunguka hapa hapa, unazunguka, unaweza ukazunguka mpaka masaa 4. Siku ya watoto, siku ya watoto, yaani ule uwepo ulizunguka hapa masaa 5. Nilishangaa nikitaka, yaani mimi sipo, mimi siko hapa, mimi sipo, yaani kule nilipokuwa nina raha, nina furahi Yesu wangu, nikasema hii, sema hii, hii. Kameenda akajaenda kameishia ndani, kakahudumie watu. Yaani sio uwepo wa kawaida wewe, hapo unasikia huku ndani aya. Oh. Kwa hiyo ukiwa kanisani tamani kujazwa Roho Mtakatifu. Alafu kuna watu wana Roho Mtakatifu wa kuigiza. Wewe endelea kusubiri. Nimesema endelea kusubiri. Mwambie Yesu, nami nataka nijazwe. Mbona napenda hii? Mbona napenda? Yaani lazima upende. Usipopenda haiji. Mwingine anasema ai. Kuna Wakristo wa ajabu eti. Why? Wala. Ah! Wachawi ambao hawana masepele. Sema wachawi wasiokuwa na masepele. Wako kanisani. Ukiingia rohoni wala kucheka. Maana uko bado uko vizuri. Umechoka eh? Tukupe na maji. Yeye wala ni jiwe la mtoni. Alitikisiki. Na kama we ni jiwe la mtoni, usiigize na usilazimishe. Itakuja siku moja wewe ndio utakuwa kwanza kupita hapo dirishani. Yaani tutakukamatia kule kwenye maua na ujue umepitaje. Umesikia eh? Ila usiigize. Baba, baba, na ye baba, baba, na ye baba, baba. Halo, acha hiyo. Mmoja aliigiza, baadaye akamwambia wenzake, mwenzangu, nimeona huyu ananena na huyu ananena. Nikasikiliza anayesema nyepesi, sema nyepesi. Akasema na mimi nikaanza pa, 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 pa. Sasa akamwambia, ulikuwa unaelewa sijui ni kuendesha gari. Akasema wa, nilipoanza wengine wananiangalia, wakiniangalia ndo nazidi. Pa, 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 pa. Akasema sijui hata nini. Hasa sasa kanisa lote linaongea vitu ambavyo mimi sielewi. Hata na mimi niongee hivi. Halo, sema kujazwa Roho. Matendo ya Mitume, soma hapo kidogo. Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza. Ukijazwa Roho. Alafu ngoja nikwambie, ukishajazwa Roho Mtakatifu, hata kiwango chako cha maombi kinaongezeka. Umeandika hapo ka pointi. Ukijazwa Roho Mtakatifu, kiwango chako cha maombi kinaongezeka. Kama ulikuwa unaomba nusu saa, unaanza kuomba lisali moja. Unaanza kuomba masaa 2, baadaye unaomba matatu, baadaye manne, baadaye matano, baadaye unashangaa mbona imekuwa jioni? Kumbe ni wingu lilikukamata. Halo, kulikuwa kuna bibi mmoja alijazwa Roho Mtakatifu. Jamani, alikuwa anaongea Kiingereza. Kiingereza kabisa, hajawahi kwenda hata chekechea. Hajawahi kwenda shule. Mbibi kabisa tena wa Kimasai. Ananena kwa lugha lakini anaongea Kiingereza. Unaweza kuongea Kiingereza hapa Kichina. Kichonchoncho, chichencho, kita, chocheche. Lakini wewe unaelewa, mbingu zinaelewa. Halo?
Sema kujazwa Roho. Unajua Roho Mtakatifu ni mzuri, anaondoa na udhaifu. Tena hizi nyumba za kupanga hizi, ukianza kuomba watu wanatega masikio kama antena. Hey, leo ngoja tumsikilize bibi muombaji ataomba nini leo? Binti muombaji, unaomba Viswahili, wanakurekodi, kesho wanapeleka mtaani. Lakini kama ukinena kwa lugha hawaelewi. Biblia inasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo nafsi yako inauishwa, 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 inauishwa. Unasikia na hiki, unasikia na kile, unasikia na hiki, unasogea, unaenda, unapenya, unapita, unaenda, unaomba, unasogea, unapenya, unaenda kijijini kwenu, ulikozaliwa, ulikosomea, ulikooa, ulikoolewa, unaenda, unaenda, unaenda kwenye uchumi, unaenda kwenye biashara, kwenye uzao, unaomba, yani hauchoki. Kwa nini leo hii kuna uvivu wa maombi? Kwa sababu watu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Ukijazwa Roho Mtakatifu hautaambiwa hata kuja ibada. Wewe mwenyewe utakuwa unatangulia wa kwanza. Kwa sababu gani? Yule Roho Mtakatifu ndiye anakubusti, anakusukuma, anakusukuma, anakusukuma. Kwa hiyo mambo muhimu ya kuzingatia ukiwa kanisani, hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu. Saa nyingine mfuate mchungaji private. Mchungaji, nimekuja ofisini, unajua unaongeaga kuhusu Roho Mtakatifu, ila mimi simjui. Nina miaka 10 kwenye wokovu, ila sijawahi kabisa. Naomba unisaidie. Halo, mficha uchi azai. Iliona ni mama mmoja linaua mtoto wake kwa ujinga. Kwa hiyo na wewe ukijificha utaendelea kukaa hivyo. Baadaye utaanza kuwapiga wanaonena kwa lugha, baadaye utaanza kuwasema vibaya. Kwa sababu gani? Wewe hauna. Halo, soma Matendo ya Mitume 2. Hao watu na wenyewe walikuwa hawana. Inawezekana huko hapo hujanena kwa lugha, usiogope wala usiigize. Wewe kuwa ulivyo. Sema nitakuwa nilivyo.
Nitakuwa nilivyo.
Kuwa wewe kama wewe, huwezi kuwa fulani. Unajua shida inayotusumbua ndani ya kanisa, tunatamani kuwa fulani. Wewe ni wewe. Kama uneni kwa lugha, usiogope. Mimi nakutia moyo, usiogope. Shida kwako nitakula kwako. Sababu alitaka aigize awe mrefu. Haiwezekani. Wewe ni wewe. Mwambie jirani yako, wewe ni wewe. Tukijijua nafasi zetu ndani ya kanisa, hatutapigana hata vifungu. Jitambue wewe ni nani. Matendo ya Mitume 2, soma haraka haraka, niko nje ya muda.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Yes.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Pentekoste, walikuwa sehemu moja.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi
Ikaja ghafla. Sema ghafla.
ghafla.
Unajua hapa tunaweza tukatembelewa ghafla, alafu mtu ambaye yuko mwilini anasema ile kanisa mimi naondoka. Unajua siku nimetembelewa mimi, kuna watu walikuwa pale waliondoka. Sasa si mchungaji ana mapepo. Walikuja wageni. Kabla sijatembelewa niliwaona wameingia. Nilipotoka kule nilipokuwa, narudi hivi nakuta wao. Sasa mtu amerogwa hapa. Unajua ukipata upako halafu mtu ajui maana ya upako, anasema kanisa lile lina mapepo sijawahi ona. Ndio maana jitahidi uwe na uwepo. Mungu anapendezwa na ibada ya uwepo. Sio kila ibada Mungu hayupo. Nimesemaje? Ndio maana ngoja niwaambie, nyie waimbaji, kuweni na muda wa kuomba binafsi. Unajua kuomba binafsi na kuwa na Mungu wako binafsi. Usije kumtafuta, utaigiza wewe, utatafuta na machozi, utatafuta na uwepo, utainama, utainuka, macho makavu, utachukua mate, utaweka hapa, utalala kifudifudi, utafanya mbwembwe. Kwa sababu gani? Hiyo huna. Halo jamani, uwepo ukija hatuigizi, yaani haumtafutilizi. Yaani uwepo ukija utajikuta wewe umelala flat hapo Ndio maana waimbaji, waombaji, wachungaji lazima wawe na muda tofauti wa kuomba na watu, na washirika. Nimesema kama mshirika anaomba masaa 2, mimi nataka niombe masaa 12. Hivyo hivyo na mwimbaji. Kwa sababu mwimbaji ndo anaandaa wingu la madhabahu la mchungaji. Sasa mwimbaji kama ni mkavu, atamkausha mchungaji. Atatafuta, tunaita sisi kwetu tunasema kutafutiliza. Nini maana ya kutafutiliza? Kutafutiliza. Nimekuvuruga hicho Kiswahili. Yaani unatafutiliza watu waingie rohoni, watu wawe na Mungu, watu wawe na upako. Yaani unatafutiliza kana kuja kukamata kamoja kule, kengine kule, kakikamata tuwili imekata, wingu limekata. Unasikia kulikuwa kuna upako lakini wingu limekata. Una shida. Halo. Ndio maana hata sauti zetu, sauti ya 10 ya Mungu ikishuka, ibada inapendeza. Yaani mimi nasikiaga uzuri hata nikitoka madhabahuni natamani tu nirudi. Yaani watu wameshaondoka, mimi narudi kushadaraisa. Kwa sababu gani? Ibada ilikuwa nzuri. Jamani, ibada nzuri ina mvuto. Amina, wana Mungu. Lakini ya kutafutiliza, tafutiliza kawingu kama kamkono, kama kamoshi. Mwambie jirani yako, tafuta Mungu binafsi ili uwe na uwepo, iwe na upako. Hey, jamani, ukiwa na upako ni raha sana. Unaambukiza hata upako. Sema upako unaambukizana. Hey. Yaani kale katoto siku ile kanaimba. Yaani mimi niliona kitu cha ajabu. Wakati anaimba, mimi niliona amechanga, niliona malaika ameshuka, yaani ameshuka kama njiwa na mabawa kabisa. Wape. Ghafla alipoanguka, nilipoteza network na mimi ndo nikapotea hapo. Halo? Nilijua hii sio ya kawaida. Hiyo sio ya kawaida. Baadaye tumeshakaa kama siku mbili tatu, nikamuuliza, hivi Dorcas siku ile uliona nini? Akasema niliona, yani niliona mavazi meupe, lakini niliona kama njiwa kabisa na mabawa kabisa. Hicho kitu ameona na mimi nimeona. Halo. Hebu soma usikie. Wewe ambao unakwepa upako au unasema kunena kwa lugha hamna kitu.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi,
Ukienda kwa kasi,
ukaijaza nyumba yote
ikajaza nyumba yote utukufu. Nyumba yote maana yake kanisa lote likajaa nini? Utukufu. Nguvu ya Mungu imeingia. Ndio maana nakwambia nguvu ya Mungu ikiingia hapa, yaani hautajua hata saa ngapi umepita kwenye dirisha, hautajua saa ngapi milango imefungwa, hautajua saa ngapi kila mtu anaongea lugha yake. Ilipojaza utukufu ikawaje? Ikawaje? Sikia.
Kawatokea ndimi zilizogawanyikana,
Ndimi, sema ndimi zilizogawanyika.
ndimi.
Huyu ananena Kiswahili, huyu ananena Kiingereza, huyu ananena Kichina, huyu ananena Kiarabu, huyu ananena Kikongo, kila mmoja zikagawanyika. Ndio maana hata kumsikiliza mtu akiwa anaomba, ndio maana huwa tunamwambia kila mtu aombe. Kwani mtu wa saa ya kuomba anamsikiliza mwenzake? Kumbe huyu alikuwa anaomba mwanaume, kumbe huyu alikuwa anaomba hela ya mboga, kumbe yaani mtu amekuja kanisani kuchukua radio call. Sema radio call. Ziko kanisani zinachukua taarifa za watu. Ndio maana wote inatakiwa tuombe. Usisikilize mwenzako anaomba nini. Mwingine anaomba anaenda anakusikiliza wewe unayo, na akisikiliza kwa sababu yeye kazi yake ni kueneza maneno, anapeleka mtaani, anaenda kuambia watu, namuona yule dada. Kumbe Nenda kanisani, unamwona yule kaka alikuwa anasema hivi na hivi, hayo yanakuhusu wewe? Umeokoka, Yesu unaye ndani. Hawa wakajazwa ndimi, kila mtu kwa kiasi chake, wote wakafanya nini?
Ikawa wakatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Kila mmoja, maana yake kila mmoja alipata hiyo neema. Mungu akupe hiyo neema. Furaha ya Mungu ukienda kanisani, Mungu akutembelee. Usiende tu kanisani unaingia na kutoka, unaambia kanisa leo ibada hata sielewi. Wewe uelewe au wewe ndio ueleweki wewe? Wewe ndio ueleweki. Ukitaka kueleweka, kaa ueleweke. Wote wakakaliwa, upako wote ukawajaza. Ikawaje?
Wakajazwa nguvu, wote
Wakajazwa nguvu. Ngoja nikwambie, shetani haogopi kuomba. Shetani anaogopa nguvu ulionayo. Andika hapo point katakusaidia. Sio ukasema mimi naomba kama katapila. Una nguvu kiasi gani? Hatuna shaka na maombi, ila tuna mashaka nguvu za Mungu ziko kiasi gani. Lazima uwe na nguvu za Mungu za kumshinda adui. Yesu alikuwa na nguvu za Mungu akamshinda shetani alipomtokea. Unaona, nguvu za Mungu zikiwa ndani ya mtu hazipo, yule mtu anakuwa msaliti. Yuda hakuwa na nguvu za Mungu, ndio maana alimsaliti Yesu. Kuna nguvu za kushinda dhambi. Hata ukitaka kwenda kuzini, ile nguvu inakuzuia. Sema nguvu ya kushinda dhambi. Una nguvu kiasi gani ya kushinda dhambi ya ulevi, dhambi ya uzinzi, dhambi ya uongo, dhambi ya umbea, dhambi ya mafarakano, dhambi ya uchawi? Una nguvu kiasi gani? Hiyo nguvu ndio shetani anayoogopa, lakini hiyo nguvu ndio Mungu anapenda. Wote wakajazwa nguvu. Walipojazwa nguvu ikawaje?
Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alipojalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaka nikwambie hapa ambapo Yesu alipowatokea, Mungu alipowatokea, aliwabadilisha hata kusema, aliwabadilisha hata kuomba, aliwabadilisha maombi ya Kiswahili, akawapa maombi ya kwake ya nguvu zingine za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu akikutokea atakubadilisha. Ndio maana nimekwambia usiwe na mashaka wala usiigize. Mungu akikutokea atakubadilisha maombi. Kuna mtu amenielewa? Mungu akusaidie. Faida ya tatu na ya nne nitaiongea siku nyingine. Tusimame, tusimame. Lazima tumheshimu Roho Mtakatifu na muda. Lazima utafute kweli kupatanishwa na Kristo. Huwa kuna siku huwa nawaambia hivi, siku ya Jumatatu huwa ni siku yangu ya maombi. Hiyo siku huwa nachukua zile sadaka, napatanisha kati ya watu, yani kati ya Mungu na sadaka zao. Tunakuinua, umetufundisha kuhusu injili ya kweli, injili ya Roho Mtakatifu, injili ya kujazwa Roho Mtakatifu, injili ya kupatanishwa sisi na Kristo. Ee Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unitetee. Pengine injili niliyokuwa nayo ni injili ya kawaida, ni injili ya dini tu, ni injili ya mazoea, ni injili ambayo nilijifunza kwa mabibi zangu au mababu zangu. Bwana Yesu, naomba unisaidie. Nahitaji injili ya kweli kutoka kwako, kama ulivyosema katika Ufunuo 3:20, tazama nasimama mlangoni, mtu akifungua mlango nitaingia ndani yake, nitasema naye, nitakula naye. Ee Bwana Yesu, ingia ndani yangu ufanye makao, ingia ndani yangu ufanye makao. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Hebu mkaribishe kwa kumaanisha, sema Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu ufanye makao. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu ufanye makao. Roho Mtakatifu, Mungu wako